DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji asubuhi ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Rais Felix Tshisekedi asema jeshi la Kongo limejipanga kuikomboa maeneo yote yaliyotwaliwa na M23. Syria yamteua Ahmed al-Sharaa kuwa rais wa mpito. Na Rais Donald Trump atangaza mpango wa kuunda kituo cha kuhifadhi wakimbizi 30,000 katika gereza la Guantanamo. Habari kamili. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema jeshi lake linaendesha operesheni kali dhidi ya wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda baada ya kundi hilo la waasi kuteka maeneo mapya mashariki mwa nchi. M23 imeendelea kusonga mbele ikitwaa wilaya mbili za Kivu Kusini baada ya kuwashinda wanajeshi wa Kongo katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Goma. Rais Tshisekedi amelalamikia kuzorota kwa usalama na kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuchukua hatua kushughulikia mzozo huo unaozidi kuchacha. Ameonya kuwa mashambulizi ya M23 yanaweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda, huku hali ya kibinadamu ikizidi kuzorota. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki waliokutana kwa njia ya video jana usiku wametoa wito wa kusitisha mara moja vita hivyo na kuitaka serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na waasi. Damascus. Mamlaka mpya ya Syria imetangaza jana kwamba Ahmed al-Sharaa aliyechukua usukani baada ya kuondolewa kwa Bashar al-Assad mwezi uliopita ameteuliwa kuwa rais wa mpito na kupewa jukumu la kuunda bunge la mpito. Muungano wa waasi unaoongozwa na kundi la Shara la Hayat Tahrir al-Sham HTS ulimtimua Assad mnamo Desemba 8 baada ya mashambulizi ya haraka na kumaliza miongo mitano ya utawala wa familia yake. Waasi waliiweka serikali ya mpito chini ya Muhammad al-Bashir kuiongoza Syria hadi Machi mosi. Shirika la habari la Syria limeripoti kuwa al-Sharaa amepewa jukumu la kuunda baraza la kutunga sheria hadi katiba ya kudumu itakapokubaliwa, huku bunge la Assad likivunjwa na katiba ya mwaka 2012 ikisimamishwa. Makundi yote ya kijeshi yamevunjwa na kuunganishwa katika taasisi za serikali pamoja na kuvunjwa kwa jeshi la Assad na mashirika ya usalama. Chama cha Baath kilichoitawala Syria kwa miongo kadhaa pia kimevunjwa. Ramallah. Wizara ya afya ya Palestina imesema shambulio la droni ya Israeli katika kijiji cha Tamum kilichopo Ukingo wa Magharibi limesababisha vifo vya watu 10. Jeshi la Israeli limesema shambulio hilo lililenga kundi lenye silaha katika operesheni ya kupambana na ugaidi. Kundi la Hamas linalotawala katika ukanda wa Gaza limelaani shambulio hilo na kulielezea kama mwendelezo wa sera ya Israeli ya kuwaua wapiganaji wa Kipalestina. Wakati huo huo, Israeli imesisitiza azma yake ya kusitisha shughuli za shirika la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kuanzia leo, ikilishtumu shirika hilo la Umoja wa Mataifa kujaza wanachama wa Hamas. Na katika hatua nyingine, Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutia saini amri ya rais kuhusu chuki dhidi ya Wayahudi ambayo inaelezwa kuwalenga hasa wanafunzi walioshiriki maandamano ya kuwaunga mkono wa Palestina wakati wa vita vya Gaza. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn, Washington. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inahitaji uhakikisho mpana wa usalama na kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hana hofu na Umoja wa Ulaya na kumwomba rais wa Marekani Donald Trump kuwa upande wa Ukraine. Trump aliyeingia madarakani Januari 20 ameahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraine mara moja, lakini hajafafanua namna atakavyofanikisha hilo. Wasaidizi wake wamesema makubaliano yanaweza kuchukua miezi, huku Trump akionyesha utayari wa kukutana na Putin, kinyume na utawala wa rais wa zamani Joe Biden uliomtenga kabisa Putin. Ushindi wa Trump katika uchaguzi wa Novemba ulileta matumaini ya ufumbuzi wa kidiplomasia kumaliza uvamizi wa Moscow ulioanza Februari 2022, lakini uliibua hofu kwa Kiev kwamba makubaliano ya amani ya haraka yanaweza kuwa na gharama kubwa kwa Ukraine. Washington.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mipango ya kuandaa kituo cha kuzuilia wakimbizi katika gereza la kijeshi la Guantanamo kwa ajili ya hadi wakimbizi 30,000. Kituo hicho ambacho ni tofauti na gereza lenye ulinzi mkali kimetumika hapo awali kuhifadhi wakimbizi wakiwemo wa Haiti na wa Cuba waliokamatwa baharini. Hatua hii ni sehemu ya juhudi za Trump kudhibiti uhamiaji haramu. Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel ameielezea mipango hiyo kuwa ya kikatili, akidai kuwa wakimbizi hao watawekwa karibu na vituo vilivyotumika kwa mateso na vifungo vinavyokiuka sheria. Wakati huo huo, vyama vya wafanyakazi nchini Marekani vimewatahadharisha wanachama wao kuwa makini na pendekezo la Rais Trump la mpango wa kujitolea kujiuzulu utakaowezesha wafanyakazi kujiuzulu kwa malipo ya mshahara wa miezi 8. Juba. Watu wasiopungua 20 wameuawa nchini Sudani Kusini baada ya ndege kuanguka muda mfupi baada ya kupaa. Msemaji wa mamlaka ya anga ya Sudani Kusini amesema watu 21 wakiwemo raia wa Sudani Kusini na wageni walikuwa kwenye ndege hiyo iliyokuwa ikitokea jimbo la Unity kwenda mji mkuu wa Juba. Abiria walikuwa wafanyakazi wa makampuni ya mafuta waliokuwa wanarudi nyumbani baada ya kufanya kazi kwenye visima vya mafuta. Sababu ya ajali hiyo bado haijafahamika, lakini serikali ya jimbo la Unity imesema inafanya kazi na makampuni ya mafuta na kampuni ya ndege kubaini majina ya wahanga. Ajali za ndege hutokea mara kwa mara nchini Sudani Kusini kwa sababu mashirika ya ndege hutumia ndege za zamani na zisizo na matengenezo bora. Nchi hiyo pia ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani na ina mtandao mbovu wa barabara, hivyo wasafiri hutegemea ndege kwa safari ndefu. Berlin. Mamia ya watu wameandamana nje ya makao makuu ya chama cha upinzani cha Christian Democratic Union CDU kupinga hatua ya kiongozi wa chama hicho kushirikiana na chama cha mrengo mkali wa kulia AfD kupitisha mswada wa sera ya kudhibiti uhamiaji. Kulingana na makadirio ya awali, takriban watu 650 walihudhuria maandamano hayo. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.